Yaani huu ni ujenzi wa umalilani kwetu.
Nilikuja kwa ajili ya ukamilishaji wa hili boma la OPD.
Hili halijakamilika. Alafu choo kinahusianaje? Huwezi kuniambia hili hela zake zipo zisubiri choo. Tena nataka tu niambie rafiki.
Fedha
Ni kwa nini hili jengo halijaisha? Maana halijaisha. Si ndio? Na linaanza kuharibika.
Ni video umeseti?
Si ndio? Hata eneo hili hapa hamjalevel, linaanzaje kutumika tangu tarehe 1 23?
Yenye rangi nyeupe.
Eneo hamjalifanyia leveling. Hatujui mna mpango gani wa kufanya leveling wa eneo hili. Kwa hiyo yani kwa jinsi ninavyopaona hapa, ina maana sio pa kutumika leo wala kesho mtendaji. Si ndio?
Mheshimiwa, tukishakamilisha tu choo pataanza.
Lini mnakamilisha choo?
Hatuna fedha za choo, na ndio maana tuliomba kwa mkurugenzi kwamba choo kikamilika.
Aliye mkaimu mkurugenzi na mtaa.
Tulioifanya ya miradi vipolo iliyoelekezwa na Waziri Mkuu, tumeukonsida pia huu mradi. Tumefanya mawasiliano ya karibu na mganga mkuu. Kuna fedha ambazo tumezipata za kituo cha afya kule Chipaka kwa ajili ya kujenga fensi na ukamilishaji wa miundombinu. Tumekubaliana kwamba kuna fedha tutananili kule ili ziweze kumalizia choo hapa kwenye hii hospitali.
Leveling mna mpango gani? Mtendaji, mna mpango gani wa leveling? Hapa tupafanya pawe level.
Nafikiri Mheshimiwa mbunge, ni kama hizo fedha tukishazipata kule kutoka kituo cha afya milioni 111 ambazo zimeingia kituo cha afya Chipaka.
Fedha zipi?
Kule kuna ukarabati utafanyika kule, lakini fedha iliyoingia kule ni nyingi zaidi. Kwa hivyo tukishamaliza kule, fedha ile mganga mkuu alishauri kwamba itahamishiwa huku kwa ajili ya kumalizia kazi ambazo zimepangwa huku.
Hiyo hela inaingia lini kwa?
Tayari ilishaingia.
Kwa hiyo hapa mnafanya leveling lini? Nataka tu kufahamu kwa sababu maisha ni mipango, kwamba kulingana na mipango yenu ya kule mmepanga huku mtasawazisha lini, kwa sababu hapa mimi hamnitii matumaini kwamba wananchi wetu wataanza kupata huduma mapema. Yaani kwa kupita tulivyopita tu hivi hapa hatuoni viashiria vya kwamba kazi inaanza kesho, kazi inaanza kesho kutwa au kazi inaanza wiki ijayo. Hatuoni dalili. Kama unavyoona kweli mmejenga vyumba bado hata kusafisha havijasafishwa, yaani hata kusafisha tu havijasafishwa. Vipo. Kwani kilichozuia visisafishwe saa hizi ni nini? Viwe tu katika hali ya usafi.
Hapana, hamna kilichozuia.
Sasa nini? Kwa sababu tunachoongelea hapa ni kwamba tungekuta hata kwamba mnajua wageni wanakuja mmesafisha, tungejua wangetutia matumaini. Au nakosea waheshimiwa madiwani?
Uko sahihi? Ndio.
Kwamba yani hata kusafisha tu mngetutia matumaini kwamba kweli kituo kinaweza kikaanza kufanya kazi siku za mbele. Lakini ziara hii sio ya leo. Yaani kwa kujiongeza tu, yani mngenionea haya hata hapa angalau mngetengeneza mazingira ya kwamba paonekane kwamba mnalo jambo linafanya nini? Linaendelea. Mtendaji, nikuombe ujipangie tarehe ambayo kituo hiki kianze kufanya kazi. Jipangie wewe. Mimi sitaki kukupangia, lakini wewe kama msimamizi wa shughuli za serikali kwenye kata hii, tuambie kituo chetu kitaanza kufanya kazi lini, ili mimi ninapoondoka niondoke na neno kwamba zahanati yetu ile Nyerere inaanza kufanya kazi lini,
Mheshimiwa, kabla ya mwezi wa 5.
kabla ya mwezi wa 5.
Ndio.
Huu mwezi gani?
Mwezi wa 3.
Una miezi mingapi?
Naam.
Una miezi mingapi?
Mwezi wa 3 una siku 31.
Una miezi mingapi toka leo? Huu ni mwezi wa 3, leo tarehe 4.
Mwezi mmoja na nusu.
Kwa kabla ya mwezi?
Wa 5.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, umesikia?
Naam. Yes.
Kabla ya mwezi kituo kitaanza kufanya, nitalifuatilia hili kuona kituo hiki kinaanza kufanya kazi.
Watano. Kazi.
Vifaa tiba, vifaa vya kuweka humu vipo wapi?
Sasa nitafuatilia kwa mganga mkuu kwa sababu kilichokwamisha ni
Vifaa hela yake iko wapi? Bajeti ya vifaa.
bajeti ya vifaa tiba sijajua.
Kwa hiyo utaitoa wapi ndani ya mwezi wa 5 vianze kufanya kazi?
Kwa sababu mganga mkuu alishawahi kuniambia kwamba hadi nani wa kushinda hapa mfawidhi atakayekuwa anafanya kazi hapa tayari amesha yupo.
Kwa ameshapanga kila kitu. Si tunaenda huko tunawakuta. CCM oye. CCM oye. Mama Samia oye. Utoaji wa hizi milioni 50 50 ni zoezi endelevu ambalo limekuwa likiendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais kwa vituo, zahanati mbalimbali ambao wananchi walishaanza kazi. Kwa hiyo imekuwa ikiendelea kutolewa fedha. Kwa mimi niwapongeze wanachipaka kuweza kupokea fedha hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, ambapo imeweza kufikisha zahanati yetu iliyopo mpaka hapa ilipofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji hiki, tuna imani kwamba mtaendelea kusimamia kituo hiki kiweze kufanya kazi. Namwachia mwenyekiti hili swala na nitachukua namba yake kuona tunaendelea kuwasiliana kituo hiki kifanye nini, kianze kufanya kazi haraka. Kwa mheshimiwa, lakini usafi wa eneo hili mwenyekiti, naomba ufanyike. Kuanza usafi wa kulevo huku uanze kufanyika.
Bunge, tuna changamoto zinazoendelea kwenye mtaa wetu wa Nyerere, hususani tunayo barabara hii mliokuja nayo hii. Ni barabara ambayo imekuwa ni kero ya muda mrefu, na mpaka tunavyosema sasa nadhani imepita. Inahitaji ukarabati ili hata kituo chetu zahanati yetu inapokuwa imefunguliwa hapa basi iwe ni rafiki kwa watu wanaotaka kufika mahali hapa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, pia tunayo shule ya msingi hapa mbele, na yenyewe hii shule tumejenga imeisha, lakini na mpaka sasa haijafunguliwa, na yenyewe changamoto zake.
Inaitwaje shule ya msingi? Nimeipa jina gani?
Shule ya msingi inaitwa shule ya msingi Boimanda, nayo mpaka sasa haijafunguliwa, na kama nilivyosema changamoto zingine zinaihusu na yenyewe kama zilivyo changamoto za zahanati hapa, kwamba tungetengenezewa njia hii ili iwe rafiki kwa watoto wetu. Lakini pia jiografia ya mji wetu huu, wananchi unaoona wenye majengo haya wote, watoto wanasoma shule ya msingi ya Uhuru, wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo tuliona hivyo kwamba tutafute eneo jirani na mtaa wetu na wananchi wetu hawa hapa maeneo haya ili watoto wetu wawe hapa. Lakini mpaka sasa tunavyosema shule hii haijafunguliwa na ipo tu, tumejenga majengo hapa madarasa matatu na ofisi moja.
Kikwazo ni nini mwenyekiti mlivyofuatilia?
Kikwazo mpaka sasa ni masuala ya vyoo. Wananchi tumechimba mashimo mawili pale, lakini mpaka sasa hatuna fedha za kujenga yale mashimo pamoja na vile vyumba.
Shule ya msingi?
Ndio.
Afisa elimu wa shule ya msingi yuko wapi?
Yuko hapa, nitamfikishia mkuu.
Utamfikishia?
Nitamfikishia na
Mwambie tunataka vyoo pale. Haiwezekaniki wananchi watumie nguvu kubwa kujenga shule iishe, afu eti vyoo tu ambavyo ni bei rahisi kuliko shule vitukwamishe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.